Na mambo alikuwa bulbul. Komando wa Yesu ameweza kufanya mengi mazuri pale Kahama, Shinyanga kupitia nyimbo zake zote. Watu wamebarikiwa kwa ukubwa sana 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 kwenye moja kati ya mkutano mkubwa wa Injili ulioweza kufanyika pale Kahama, na hivi sasa amerejea jijini Dar es Salaam na ana bonge moja la surprise. Anatuambia tukae kwa kutulia, hivi karibuni ataliweka wazi jambo lake ni lipi hasa. Komando wa Yesu.
Kaka, nashukuru Mungu tayari nimesharudi nyumbani. Kwa sasa niko Dar es Salaam baada ya kutoka hapo Kahama kwa sasa kwa ajili ya ilikuwa ni semina, na kweli nilimuona Mungu akinitumia kupitia nyimbo ambazo amenipa ukiwemo huu mpya ambao unaitwa Hawanielewi na ukiwa umebariki watu wengi sana pale Kahama. Na kama nilivyokwisha ahidi kwamba nina surprise, ngoja endelee kubaki surprise. Ngoja endelee kubaki surprise, lakini nafikiri si muda mrefu, kama wiki hii itapita, nafikiri wiki inayofuata haitapita. Nitaweka hilo jambo wazi. Kuna surprise kwa ajili ya waimbaji wenzangu, kwa ajili ya kuendelea kujenga utukufu, kuendelea kujenga utukufu wa Mungu kupitia kile ambacho ameweka ndani yangu. Kwa hiyo naamini kwamba watabarikiwa sana kakaangu. Ngoja tuendelee kuweka kapuni, nitaongea soon tu, nitaongea kakaangu. Asante sana.
Asante sana Komando wa Yesu. Of course wengi wanasubiria hiyo surprise ni jambo gani hasa. Wakati huo Hawanielewi challenge ikiendelea kufanyika kule TikTok kwa ukubwa zaidi na zaidi.